Wangu hapoi. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe sana. Nimefika mahali hapa kwa mara ya pili. Nakumbuka nilikuja hapa mwaka jana mwezi wa 10. Toka hapo sikurudi tena kutokana na kidogo umbali. Nilikuja hapa kwa baba tukiwa zero kabisa, ikiwa tumetoka mkoa mwingine kuhamia mkoa mwingine kikazi. Tulikuwa na changamoto ni nyingi za kazi, maisha ya nyumbani yalikuwa ni magumu sana. Nakumbuka tulivyofika hapa, kwanza kabisa nilimjua baba kupitia TikTok. Nikawa naingia TikTok naangalia nampisha. Naona yeye anaongea nini? Naangalia nampisha anapita huko. Siku moja ndo nikaamua kumfuatilia vizuri, ndipo nikakanyaga mahali hapa. Tulivyofika hapa, mimi na mume wangu na familia yangu tulikuwa tumechoka. Yaani watu tuna madeni, kula ni shida, mume wangu anafanya kazi lakini hakuna chochote. Prophet akasema, mbona ninaona mahali mlipotoka na mlipohamia naona ndo mazingira ni magumu sana. Tukaambia ni kweli. Wakati tumefika tulipotoka kule kuhamia sehemu nyingine, mume wangu alichukua mkopo benki. Lakini ile pesa ilitumika ni ndani ya wiki ikawa imeisha, hatuna kitu. Hayo maisha tumeishi maisha magumu sana. Lakini nabii aliongea kitu kimoja. Akasema, leo ninawaombea hivyo vitu vyote vitaenda kuisha na naamini mtarudi maisha yenu ya zamani. Hatukuamini. Na mume wangu sehemu ambako tumetoka alikokuwa anafanya kazi alikuwa na vyeo vikubwa sana, lakini vyote wakamtoa akabaki ni mtu wa kawaida. Lakini pale alipohamishiwa tena, baba, Mungu anatenda mambo ya ajabu. Ulitabiri ukasema mwezi wa 3 mume wako atapata vyeo kazini kwake. Wanampigania kama hela.
Vigelegele kwa Yesu.
Mume wangu hapoi. Mume wangu anaambiwa ni mtu mmoja ambaye ni mchapakazi mtulivu, wanampenda. Mganga mkuu wake ni anampenda, anampenda sana, na vyeo vyake vinazidi. Yaani akipewa hiki kinakuja hiki, akipewa hiki. Yuko pale Raymond.
Aje hapa. Tuambie Raymond, tuambie.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Raymond Victor. Namshukuru Mungu kwa aliyonitendea. Kwa mara ya kwanza hapa, kama alivyoongea mke wangu, tulifika mwezi wa 10 mwaka jana. Sisi tunaishi kikazi, niko Tanga. Tulikuja hapa, nabii akatuombea kulingana na changamoto ambayo tulikuwa tunazo. Kuna baadhi ya magumu ambayo tulikuwa tunapitia kwenye kazi zangu, hasa masuala ya utendaji kazi. Ikawa naonekana kama vile kila unachokifanya unaonekana ni zero. Unajitahidi kufanya hivi unaonekana zero. Unaambiwa huyu hakuna chochote alichokifanya. Basi baada ya maombi hapa tukaondoka, tukarudi Tanga na tukawa tunaendelea kumfuatilia nabii kupitia YouTube na nini nyingine za kijamii. Ninapoongea hapa leo, pale ambapo nafanya kazi sasa hivi nina nafasi kama tatu ambazo nimepewa za kazi. Na ratibu shughuli za pale za hospitali ambayo nipo pale, na vile vile kuna vyeo kama vitatu tuseme kwa kifupi ndio ambazo nimerudishiwa.
Vigelegele kwa Yesu.
Na hata kiuchumi nashukuru, nilipokuja mwezi wa 10 ni tofauti na sasa hivi.
Vigelegele kwa Yesu kwa muujiza huu.
Na binti yangu mimi ni mkubwa tu, yuko sasa hivi yuko mwaka wa mwisho chuo anasoma. Tulipokuja hapa mwezi wa 10 mpaka tukawa tunatafakari kwamba kwa sababu tunalipa wenyewe ada, kwamba atamaliza huyu kweli au ndo ataishia njiani.
Lakini ninaposema hivi sasa hivi anaenda kuhitimisha, Mungu akijalia, mwaka wake wa mwisho chuoni, na tumeshakamilisha ada zote kwa mwaka wake wa mwisho.
Piga Yesu makofi mazuri.
Kwa hiyo mimi sina la kuongea sana, namshukuru Mungu. Nabii, Mungu aendelee kubariki, uendelee kuwepo, uendelee kutusaidia.
Mungu awatende, azidi kuwainua.
Amina.
Mungu anatenda.
Amina.
Mama unatuambiaje?
Nabii, na furaha ni ajabu.